Usianze kumjua Mungu kama mfalme, mjue kwanza kama baba. Dimension ya ule ubaba wa Mungu, upendo wake kwa watoto wake ambao ndo sisi. Ukianza kumjua kama mfalme, obviously mfalme anatoa majukumu na anategemea uyaperform, tena uyaperform vizuri sana. Ila baba kuna vitu atakufanyia kwa sababu anakupenda. Neno lake linasema anatuhurumia kama vile baba ahurumiavyo watoto wake. Ikiwa sisi tulio waovu tunajua kuwapa watoto wetu vitu ambavyo ni vizuri, Mungu anatukompea yeye na sisi. Sisi ni waovu, lakini tunajua mtoto wetu hahitaji kufaulu sana, hahitaji kuwa na tabia nzuri sana ili mimi niweze kumpenda na kumpa mahitaji yake. Hayo ninampa kwa sababu ninampenda. Ndiyo, natamani mtoto wangu afaulu, awe the best child, awe na tabia nzuri, yani awe mtoto mwema, mtoto wa kuigwa mfano. Lakini hata asipokuwa hivyo, siwezi kuacha kumpenda, ni mtoto wangu. Kuna vitu siwezi kuacha kumpa kwa sababu ni mtoto wangu, ila atakapokuwa mkubwa nitaanza kumwajibisha. Ndivyo maisha ndani ya Mungu, ndani ya Kristo yalivyo. Acha kwanza kurelate na Mungu kama mfalme. Hebu nenda mbele zake kama mtoto, mweleze unajisikiaje, mweleze kitu gani kinakupa ugumu. Maombi yako mara nyingi pia yafanye yao ya conversation. Unamwelezea Mungu, unamwambia hichi kitu mimi siwezi, hichi kitu kinani challenge, mimi naona kama ndani yangu bado nina chuki, nachukia watu, bado nina wivu. Mwambie nisaidie. Usianze kutafuta kumpendeza Mungu. Mungu anaona kila kitu, huwezi kumficha. Hawezi kwenda mbele zake upo organized kwamba God ye this and that. No, anaona to the dot point of your heart. Anaona ile chuki unaomchukia rafiki yako ndani ya moyo wako, anaona vitu vyote. So nenda mbele ya Mungu kama baba na mtoto, ongeeni, zungumzeni, muombe, mwambie nielekeze, nifundishe jinsi ya kukupendeza, nifundishe jinsi ya kuacha hizi changamoto zangu, weakness zangu, dhambi zangu ambazo naona kwangu ni ngumu kuziacha. Mchungaji wako akikwambia usivae hivi, vaa vile, usiongee, fanya hivi, itakuwa ngumu, ila Mungu anazo nguvu za kukusaidia only if utamfata kama baba na utarelate naye kama baba. Haleluya!